Umri wa miaka 24 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Butula, kaunti ya Busia baada ya kuhusishwa na mauaji ya mwanamume anayedaiwa kuwa mpenziwe. Mwanamke huyo alimdunga mwanamume huyo mara 7 kwa kutumia makasi na kusababisha mwanamume huyo kufa alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya kimishonari ya Sega. Kulingana na ripoti ya maafisa wa polisi wa kituo cha Bumala, kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Southgate, eneo la Bumala, viungani mwa mji wa Busia, kilihusishwa na mzozo wa nyumbani.
Maboda ndio walikuja hapa kuniita kwamba mzee, ebu toka, toka kidogo. Huyo kijana huwa anapenda kutoka kazini na anakuja na pikipiki wanamsindikiza. Sasa jana vile lifika, nikafikiria hizo ndio saa zake, amerudi. Kumbe wengine ndio wameleta maneno kwangu.
Mimi ni bibi ya Lucas marehemu. Lucas alirudi jana kwa boma kitu saa 7. Akaniambia niko vibaya, ukoko na 200 unipe, na nilikuwa nafanya biashara pale kwa kibanda hapo nje. Nikamwambia mimi sina 200, nimeuza 250 na siwezi kukupea hii 250 yote. Nikampea 150 juu hakulangi lunch nyumbani. Nikampea 150 akaniambia narudi unitolee manguo nitaenda Rongo juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo. Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi sijaona.
Na tungeomba sana kama serikali itaweza, tupate kujua kwa nini mtoto wetu ametendewa hivyo, akauawa kinyama, kulikuwa na nini, na huyo mwenye ameuawa pia achukuliwe hatua ile inayofaa, ili nasi tukapate kuridhika hata kama kifo kipo.
Na mtazamaji, idara ya uhamiaji kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu